Karibu sana kwenye channel yetu, tukujuze yale ambayo inaendelea katika upande wa usajili na tunaangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bana, kubwa zaidi ni kuhusiana na Kibu Denis ambaye inasemekana ameipa ‘thank you’ Simba. Unaambiwa huko Marekani bwana, mambo yake ni moto kweli kweli. Ndoto ya mshambuliaji wa Simba na Taifa Stars Kibu Denis kucheza soka la kulipwa Marekani inakaribia kutimia. Hii ni baada ya klabu ya Nashville kumwongezea wiki ya majaribio kutokana na kile kinachoelezwa ni kivutio kwa makocha kikosi hicho. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya karibu na mchezaji huyo, Kibu ambaye yuko Marekani tangu mwisho wa mwezi Juni alikuwa amepewa wiki 2 za awali za kuonyesha uwezo wake, na hata hivyo, baada ya kipindi hicho kukamilika, uongozi wa Nashville FC inayoshiriki ligi kuu nchini Marekani imevutiwa na mwenendo wake na kuamua kumwongezea wiki nyingine ya tathmini ya kiufundi. Unaambiwa Kibu anapambana kweli kweli, ni mmoja kati ya watu wa karibu wa nyota huyo aliyeko pale jijini Nashville. Hapa soka sio lele mama, wachezaji wapo wengi, ushindani mkubwa, lakini mpaka wiki ya tatu ina maana ana kitu cha ziada. Klabu hiyo inayoshiriki nafasi ya pili kwenye kundi la mashariki katika ligi kuu ya Marekani imekuwa na mpango wa kuimarisha kikosi chake hasa upande wa winga mwenye kasi na uwezo wa kucheza namba 7 na namba 11 ambayo Kibu anaweza kucheza kwa ufanisi mkubwa. Chanzo cha kuaminika kutoka nchini Marekani kilinukuliwa na gazeti moja kikisema kwamba majaribio yanafanyika na kikosi cha pili reserve team, lakini waamuzi ni benchi kuu la ufundi walianza na wachezaji watano. Baada ya wiki mbili tatu walikatwa. Kibu na kijana mmoja kutoka Brazil ndio waliobaki na kuongezewa muda kwa sababu walionyesha kitu. Kwa upande mwingine, taarifa kutoka Simba zinaeleza iwapo Kibu atafaulu majaribio hayo, Nashville italazimika kuwasilisha ofa rasmi kumnunua mchezaji huyo ambaye bado ana mkataba na Wekundu wa Msimbazi hadi mwishoni mwa msimu ujao. Katika mazungumzo ya awali, kocha kikosi cha pili cha Nashville Michael Nsin ambaye ni msaidizi wa kocha wa kwanza alieleza kuvutiwa na ubora wa Kibu katika kupiga pasi, kasi pamoja na uwezo wa kumiliki mpira katika presha. Hiyo ndio sababu inaelezwa kumtazama kwa ukaribu zaidi. Mdau wa soka kutoka Tanzania anaishi mjini Nashville, Abdul Karim amenukuliwa akisema Waafrika wako wachache kwenye soka kikosi hiki. Kibu ana nafasi nzuri sana kujituma. Akijituma wiki hii naamini anaweza kumsajili. Hii timu ina uwezo mkubwa sana wa kifedha. Ni mmoja kati ya watu ambao wamezungumza kutoka pale Nashville nchini Marekani. So lolote linaweza kutokea kwa Kibu Denis. Kibu D akaendelea kusalia nchini Marekani kulingana na kile ambacho amekuwa akikionyesha. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. Enjoy.